Tunajulikana kwa umaskini wetu, na Dodoma hatuchekani. Tunajulikana kwa umaskini wetu. Ni kati ya mikoa maskini kuliko mingine yote ya nchi hii. Ukiangalia katika kila kigezo cha maendeleo, elimu, maji, afya, barabara, fikiria mambo yanayoitwa ya maendeleo. Ukiangalia na vipato vya wananchi, ukiangalia tuko wapi? Tuko huko mkiani, ambalo tunajulikana nalo. La pili, na naombeni kwa sababu tuko kwetu, mtanisamehe kwa haya nitakayoyasema. Jambo la pili tunalojulikana nalo, ukiachia umaskini wetu, ni ujinga wetu. Ni ujinga wetu. Sisi ni mkoa maskini kuliko yote, na sisi ndio tunaoipigia CCM kura kuliko mkoa mwingine wowote. Na Dodoma, nimesema na Dodoma hatuchekani. Ni maskini wa kutupwa, ni wapiga kura wa CCM wa kutupwa. Sisi tunajulikana kwa jinsi tunavyokandamizwa. Hamjayasema hapa, Mheshimiwa Diwani, hamjaniambia hapa. Nikiwaulizeni hapa kinachoendelea Ndago hii, huu mpunga huu utaufikisha barabara kuu bila kukutana na geti njiani? Utakutana na geti njiani? Nimetoka mjini leo asubuhi, kutoka Singida mjini mpaka hapa, nimesha hesabu mageti manne. Mageti manne ya ushuru wa mazao ya wakulima, sio ushuru wa bidhaa za viwandani. Hayo magari yake hayasimamishwi. Sio mageti ya kuangalia sukari na ni mageti kwa ajili ya kunyang'anya wakulima hela zao. Unanielewa? Huu mpunga huu haufiki barabarani hawajakunyonyoa. Ukiukoboa utaukoboa bure, unanyonyolewa kwenye mashine ya kukoboa. Ukienda kuupika ukatuuzia wapita njia kama sisi, wanakuja kwenye mgahawa wanakunyonyoa vile vile. Ni mpunga ule ule. Ukiutengenezea vitumbua, huuzi vitumbua, wanakunyonyoa vile vile kwenye vitumbua. Na mahindi ni hivyo hivyo, na alizeti ni hivyo hivyo, na mtama ni hivyo hivyo, na mifugo ni hivyo hivyo. Nyie sio wafugaji sana, au nakosea? Ni wafugaji? Ukiwa na ng'ombe unahangaika mwenyewe miaka nenda rudi kuchunga ng'ombe. Akiugua wanakuja kukutibia bure, wanakupiga. Kwanza ng'ombe hawachangishwi michango, hakuna mchango wa ng'ombe, unapigwa. Ukitaka kupeleka ng'ombe mnadani utampeleka bure bila barua ya mtendaji, unapigwa.
Ukifika mnadani utamuuza mnadani bila kunyonyolewa, unapigwa tena. Ukimchinja ukachinja bure, unapigwa. Ukiuza nyama unapigwa. Ukichoma mshikaki unapigwa. Ukipika makongoro unapigwa. Ukiuza ngozi unapigwa. Ndio maana ni maskini, ndio maana ni mnafikiri tutakuwaje matajiri kama mnapigwa namna hii? Halafu kija hela ya serikali kwa ajili ya kuwajengeni watoto shule kwa ajili ya watoto wenu, na zenyewe zinapigwa. Halafu anakuja kuwachangisha mchango wa ujenzi wa shule, au nakosea? Mara wa nyumba ya mwalimu, au nakosea? Mara wa madawati, au nakosea? Mara wa mlinzi wa shule, au nakosea? Mpaka choo nako mnapigwa, au nakosea? Mtakuwaje na nafuu? Mtakuwaje na nafuu? Mkoa maskini wa watu maskini wajinga wanaonyonywa, wajinga ndio wali wao. Akija Mwigulu Nchemba hapa ni waziri, sio? Hizi ndio barabara za jimbo la waziri, waziri wa fedha, waziri wa fedha. Hili ndio jimbo lake. Akija hapa anawachukua wale wa CCM wenzake wale wa hapa, anawapa 10,000 10,000. Nyie wengine nyie mnapewa 500 500 ya pombe mkalewe, mje mumpigie kura. Ukishapiga kura kwa sababu umelewa, ulipewa 500, kesho kutwa wanakuja wanakuambia leta mchango. Wajinga ndio wali wao. Au na watukana au nasema vibaya? Mwaka ujao wameshaanza, lakini mwaka ujao watakuja na fulana mnazifahamu sana. Mojawapo ameivaa baba yangu pale, yule mwenye kibaharashia yule. Wewe mzee, wewe. Hiyo nataka kuangalia hiyo fulana yake. Sinaiona? Sinazifahamu hizo fulana za mwaka ujao zitakuwa na picha ya mama amekaa hivi au vile, au amefanya kama anaomba Mungu hivi. Fulana ya elfu anakupa fulana kwa sababu umepigwa miaka 5, huna hela hata senti 10 ya kununua fulana yako mwenyewe. Unaenda unapewa, unafikiri unapewa bure. Ukishaipewa wanakuja na mchango wa shule, wa madawati, wa ng'ombe, wa mpunga, wa mahindi. Utaachaje kuwa maskini? Mnanielewa? Mnanifahamu?